Zangu mfanya biashara kubwa tu, na nilikuwa nategemea kuwa mfanya biashara maarufu. Mungu akaniambia, mwanangu, naomba tufanye kazi pamoja na wewe. Kwa hiyo nikaacha kila kitu, kila kitu, nikafunga biashara zote, kila kitu. Sasa familia ikachanganyikiwa. Mke wangu ndiye alichanganyikiwa kabisa, alichanganyikiwa. Siku moja akaniambia, mume wangu, leo nina kikao na wewe, naomba ukiwa na muda wa masaa 3. Yule mama alichanganyikiwa, maana na wengine walimtia upepo. Sasa huyu baba ameacha biashara zenye pesa namna hii, na hao watumishi ninawajua, uwe makini, wakiingia kwenye utumishi wanatelekeza familia. Mama jipange kusomesha watoto. Sasa mama akachanganyikiwa sana kwa yale maneno, ambaye nataka kikao masaa 3. Nikamwambia mama, leo niko tayari. Sasa baba, umeacha biashara zenye pesa, umeingia kwenye utumishi. Nataka kwanza, umefungua kanisa huko, unalipia kodi 150,000, utatoa wapi hela? Wenzako wanafungua kanisa hata 10,000 ya kodi ya chumba wanakosa, wewe itakuwa ya ajua Bwana. Sema haya, wewe na Mungu wako. La pili, ndio wanasoma, wakati walikuwa wanasoma masters, unajisomesha. Sasa hizo hela utapata wapi? Ajua Bwana, haya wewe na Mungu wako. Haya sasa watoto ndio wadogo wadogo watasomaje na tutakula kulaje? Nikasema ajua Bwana. Chaga watu wakafunga kikao cha masaa 3 ikaisha kwa dakika 10, kwa sababu anasema ananiuliza maswali mazito, yani itakuwaje? Yani maisha yatakuwaje? Watoto watasomaje? Mimi namjibu kirahisi rahisi tu, ajua Bwana. Na yeye alikuwa anaona ni kirahisi, lakini mimi ninajua yupo aliyeniita niingie kwenye utumishi, nikaacha kila jambo. Kwa hiyo mimi sijui, yeye anajua. Kikao kikaishia pale. Sasa ilikuwa inafika wakati ule watoto wiki ijayo ndio wanarudi shuleni sekondari. Hapo familia haitaki kusikia jambo lingine. Ulishasema Bwana ajua. Wanachotaka ni watoto waende wapi? Na kuna vitu vingine vinasubiri, lakini sio nini. Zilikuwa zinabakia siku 5. Naenda pale kanisani, naingia kwenye madhabahu. Sema na sina hata senti 5. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wewe uliyeniita nikutumikie nikakubali. Baba wa rehema, nikaacha kila kitu. Umesema hutatuacha tuaibike. Mungu wangu, ninakusihi usiniache niaibike mbele ya mke wangu na familia. Nilisema wewe wajua. Baba, ninakusihi kweli ujue katika hili niondolee aibu. Naongea na aliyenituma. Unasikia baada ya siku 3, hello, hello, mnaendeleaje? Mnaendelea vizuri kabisa. Nimekuwekea kitu kidogo huko benki, alafu hataji kiwango. Unakwenda benki kuangalia salio. Ada ile ile ambayo ulikuwa unahitaji ndio imewekwa benki. Unatoa hela, alafu unalipia ada, unakuja na vile vikaratasi sasa. Jamani, jiandaeni kwenda shuleni, chukueni slip zenu hapo, nimeshalipia. Maana bwana mwanamume napo unapokuwa una pesa unakuwa mdogo. Sijui ni mimi peke yangu tu. Pale nyumbani hakuna chakula, hakuna matumizi, hakuna nini. Halafu wanakuangalia, na akina mama huwa wajuaji ya kwamba ile zinakwisha. Wao wanachotaka ni matumizi. Wewe ndiye kichwa cha nyumba. Na kuambiwa wakati ulikuwa mdogo kama Piriton, umekuwa mkubwa mkubwa, unaingia nyumbani. Sasa watoto mjiandae kurudi shuleni. Aliyenituma amejibu haleluya. Ukitumwa na Mungu na ukawa na uhakika amekutuma, huna haja ya kuwa na wasiwasi. Yeye aliyekuita, endelea kudumisha mahusiano na yeye. Yeye atashughulika na mambo yako. Haleluya! Kuwa na ushirika na yeye, shughulika na mambo ya Mungu na yeye atashughulika na ya kwako. Wenzenu huwa siwazagi nitakula nini, itakuwaje, wananiangalia tu namna, nasema mimi kwa kweli Siwazi nitakula nini, itakuwaje? Najua kuna aliyeniita ambaye analisha ndege wa angani, analisha wanyama wa porini. Mimi kazi yangu ni moja tu, kutunza mahusiano na yeye na kumtumikia kwa moyo wangu yote. Haleluya! Mahusiano yako na Mungu. Yeremia 23:22 anasema, lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Yeremia 23:22 anasema kama hao watu wangekaa barazani pangu, wakawa na muda wa kuongea na mimi Mungu niliyewaita, ningewapa maelekezo wafanye nini. Lakini shida, tunakwenda mahali ambapo wala Mungu hajatutuma. Tunafanya mambo ambayo wala Mungu hajatuagiza. Lakini tunapokaa na Mungu anatupa maelekezo sahihi tufanye nini, na Mungu hatoi maelekezo ambayo yamepinda pinda. Na wakati mwingine tunamsingizia Mungu, unasema Bwana amenituma niende sehemu fulani, nikatumike sehemu fulani. Baada ya miaka miwili unarudi kwa mwangalizi au askofu, naona hali ya hewa imekataa, nataka uhamisho. Lakini ulisema Mungu amekutuma pale. Kwa kweli ukukaa barazani pa Mungu, wito umekwisha. Kwani Mungu hakujua kwamba mazingira yakoje? Ukikaa barazani pa Mungu, Mungu akikupa maagizo, nataka nikwambie hivi, mambo yako yatakuwa mazuri. Amen. Na ukiwa na ushirika na Mungu, unaona kama Mungu anavyoona. Unakuwa na tabia kama za Mungu. Jamani, mnakumbuka habari za Musa alivyokaa kule mlimani siku ngapi? 40. Ule mng'ao wa Mungu ukaingia ndani ya Musa kwa sababu amekaa, amekuwa na ushirika na mwingiliano na Mungu kwa muda wa kutosha, siku 40. Anashuka kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanashindwa kumwangalia kwa sababu ya ule mng'ao. Na muwe makini kukumbatia kumbatia wanawake. Sasa mmoja akampiga nani ile mwanamke wa mtu, kumbe kajipamba nini marashi yale makali makali. Karudi nyumbani, kesi, utaniambia vizuri hayo marashi umepata wapi? Unajua kuna marashi yana harufu kali. Kwa hiyo yule baba akampiga kifua, hey, jamani, si hatuna tabia hiyo. Akampiga kifua, sasa yale marashi akabakia nini? Akarudi nyumbani kwa mama. Alafu na akina mama wako makini. Sijawahi kuona watu makini kama akina mama. Very sensitive, very sensitive. Mwambie umeondoka hapa una manie. Harufu hii umeipata wapi? Amekuwa na mwingiliano wa karibu sana mpaka kupigiana kifua na mwanamke, ametoka na nini? Na marashi na perfume. Na sisi tukikaa karibu na Mungu, tukiwa na mwingiliano na Mungu wa karibu kabisa, tabia za Mungu zinaumbika ndani yetu. Tunakuwa na hisia kama hisia za Mungu, tunaona kama Mungu anavyoona. Ukitoka pale, kila anachowaza Mungu na wewe ndicho unachokiwaza, alafu unapewa na maelekezo na Mungu. Haleluya! Hicho ndicho ambacho Mungu anatamani katika maisha yetu. Sikiza nikwambie, naomba unisikilize kwa makini. Siri ya mafanikio yetu, siri ya mafanikio si kufanya kazi kwa bidii, si mahangaiko mengi. Siri ya mafanikio yetu katika maeneo yote ni Mungu kuwa pamoja nasi. Hujanisikia? Siri ya mafanikio katika maeneo yote Maisha sio kuwa na elimu, ni ya muhimu, lakini sio siri. Siri ya mafanikio ni Mungu kuwa pamoja nasi. Nitakupa maandiko machache. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5, habari za Uzia. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5, habari za Uzia. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa anafahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Muda wote alipoamua kumtafuta Bwana. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5. Usifungue Biblia maana hutanipata na kwenda haraka. Wewe nisikilize tu. Muda wote alipomtafuta Bwana akampata, akawa na ushirika na Mungu, alifanikiwa. Mwingine ni Hezekia. Wafalme wa Pili 18:7. Wafalme wa Pili 18:7. Naye Bwana akawa pamoja naye, kila alikokwenda alifanikiwa. Mwingine ni Yusufu, Mwanzo 39 mstari wa 2. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Na alikuwa utumwani huyu Yusufu, lakini yuko utumwani, lakini yuko pamoja na Bwana. Nataka ufike mahali uelewe ya kwamba mahusiano yetu na Mungu, kuwa karibu na Mungu ndio siri ya mafanikio. Na hata ukimwangalia Bwana Yesu mwenyewe, kabla hajafanya jambo lolote, alikuwa anapanda mlimani kwenda kuwa na ushirika na Baba yake. Kweli si kweli? Kasome, anapanda mlimani, akishuka anateua wale tenashara. Anapanda kwanza kuwa na ushirika na Baba, anapata maelekezo, akirudi anafanya jambo. Shida tunafanya jambo kabla hatujaenda barazani kwa Bwana kupata maelekezo, nasema hatutafanikiwa. Na hata wazee wetu wa imani, mimi namshukuru Mungu nimezaliwa kwenye wokovu mwaka ule wa 61. Nimezaliwa kwenye wokovu. Kwa hiyo nimewaona wazee hawa akina Emmanuel Lazaro, Moses Kolola, kina Kiwia, wengine wote hawa akina Kuseli hawa walikuwa wanakuja kule wanaomba mpaka kuzimu inapiga kelele. Kwa hiyo nimeona tangu nikiwa mdogo. Kitu ambacho naweza nikasema ni siri ya mafanikio ya hawa wazee wa imani, walikuwa na muda wa kutosha wa kukaa na Mungu. Hawakuwa na elimu ya kutisha, lakini walikuwa na muda wa kutosha wa kukaa na Mungu. Nisikilize. Wakati mwingine tunaona tunapoteza muda kukaa karibu na nini? Na Mungu. Tunapoteza nini? Tunataka tukimbizane na nini? Ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Sisi tulikuwa watu wa kwanza kusoma masters pale Dodoma. Na tulipokwenda pale, kwa bahati mbaya hawakutuambia kwamba kujua kompyuta ni lazima. Kwa hiyo tukafika pale tukakuta ya kwamba kumbe bwana mzungu anakuja pale, profesa anatoa kazi, alafu anakuambia kesho saa 2 naitaka umechapa, na usipoleta nakata maksi 10. Ndio mara ya kwanza katika maisha yangu kulala masaa 2. Tulihangaika, tulikuwa na hawa akina Elingarami, akina Majembe, akina Kishimbo, tulikuwa ile sisi ndio watu wa kwanza kuchukua masters. Kwa hiyo tulichanganyikiwa na tukajua tumechanganyikiwa. Unakwenda kula, unakwenda darasani, mwenzako anakuambia aisee, hujanawa, unarudi unanawa. Unakuja unakaa kwenye kiti cha mwenzako, mzee anakuambia sio hapa, ni hapa. Tulichanganyikiwa. Tulichanganyikiwa. Kwa hiyo hatukuwa na muda wa kusoma neno, hatukuwa na muda wa kwenda kuomba, hatukuwa na muda wa kwenda Nikarudi nyumbani. Siku ya kwanza nataka kuomba, hoi. Sema eh. Nataka kusoma neno, hoi. Sema eh, hii kozi imenichosha. Siku ya pili nataka kuomba, hoi. Nataka kusoma neno, hoi. Sema eh, imenichosha. Siku ya tatu, hoi. Nikasema hapana, something wrong. Hapa kuna nini? Na anga lenyewe ni anga la Tanga. Kumbe wenzako nilivyokuwa nakimbizana kule, ule muda wa kwenda kanisani sina wa kusoma neno, kumbe nakaukiwa. Kwa hiyo nimeshakaukiwa, nimeshakuwa mkavu na anga la Tanga lile. Bahati nzuri nikagundua nimekuwa mkavu, nikaanza kuweka. Si unajua kuwasha moto ambao umezimika ni kazi kuliko kuchochea. Nikaanza kuwasha, nikaanza kuwasha, nikaanza kuwasha, nikaanza kuwasha, ukawaka. Niliporudi temu ya pili, maana tulikuwa na Mole huyo hapa ambaye alikuwa anafundisha pale mwanzo, nilimwambia nimefanya maamuzi, afadhali nipate C lakini nisikose muda wa kukaa na Mungu. Nikafanya maamuzi, na yeye akaniambia kwamba hutafeli. Kwa hiyo wenzangu anakimbizana kule, mimi alfajiri, Baba wa rehema, najikabidhi mikononi mwako na siku ya leo na nini na nini na nini na nini nini. Of course huwezi kuomba kwa masaa mengi sana, lakini angalau naanza nini? Nasoma kidogo. Saa 6 angalau hata dakika 15, Baba nimekuja tena. Unajua muda sio hautoshi sana, lakini nimekuja Baba, nafahamu wako. Baba ninakuinua, ninakutukuza, najikabidhi mikononi mwako. Jioni tena kabla sijaenda kufanya kulala, Baba nimekuja. Unajua kilicho mbele yangu, lakini Baba wewe ni wa muhimu. Ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza. Alikuja profesa mmoja anaitwa Gibbs, namkumbuka. Wangapi wanamfahamu? Alisema ukipata 100 kwenye mtihani wangu umeshakwenda mbinguni moja kwa moja. Na ukipata 90 uko karibu na kwenda wapi? Mbinguni. Anasema haijawahi. Pale Gibbs kauliza kina Kishimbo pale. Akatoa pepa. Baba, nakuja kwako sasa. Uniongoze. Umesema utanifundisha, utanionyesha njia nitakayoendea, utanishauri. Baba, najikabidhi mikononi mwako. Nikaenda library. Alafu kishaanza na Bwana anakuambia chukua kitabu hiki. Unaandika, chukua na kitabu hiki. Analeta pointi mwenyewe. Nikaandika pepa moja pale. Gibbs professor anakuja darasani anasema kuna mtu amenishangaza darasa hili. Kwa mara ya kwanza amepata 100 kwa 100. Huyu ni nani? Ni Nkya. Kila mmoja. Nkya, hebu karatasi yako umeandikaje? Kipi cha tofauti na sisi mpaka upate 100? Na nikiri hivi, kwenye ile darasa sikuwa na akili, kulikuwa na watu vyumba. Alafu wanajua Kiingereza. Kwa kweli mimi Kiingereza sijui, lakini cha kuombea maji najua. Lakini kutokujua Kiingereza, kuna watu wanafikiri lugha ndio akili. Unajua eh? Si kweli, lugha sio akili. Nina akili mimi, nimefaulu mpaka chuo kikuu, lakini tu Kiingereza kidogo hakijanyoka. Kwa hiyo usinihukumu kwa Kiingereza, siko smart kabisa. Nimetoka na division 1 mimi ya physics A na hesabu A, mtu wa kawaida huyo, lakini Kiingereza sijui. Kwa hiyo lakini kwa kuwa nimeanza na Bwana, Roho Mtakatifu akaniongoza nikapata A. Kuanzia siku ile nilipoanza utaratibu wa kuanza na Bwana, alafu mambo mengine yanafuata A, A, A. Tulipomaliza wakati wa mahafali, sasa ni washindi wa kozi ya masters. Mshindi wa kwanza katika darasa hili ni Asante Rabi Elimunkya. Kwa nikawa mshindi wa kwanza kwenye ile darasa. Na vigogo wapo, watu wapo hapo, washangaa. Nkya hajapendelewa, sijapendelewa. Haleluya! Yupo Roho Mtakatifu aliyekuwa ananiongoza. Nasema tukitambua hii siri, ukaanza na Mungu, ukawa na muda wa kutosha na Mungu, Saidie. Na ukienda kwenye ule ukurasa wa 18, anasema uhusiano kati ya baba na mwana ni kielelezo cha uhusiano wa mwingiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Ni maombi kwamba sisi pia tuwe na ujuzi huo huo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka tufike mahali tumfahamu yeye, na hii ndiyo shauku ya Mungu. Yeremia 9:23 na 24 anasema hivi, Bwana asema hivi, Yeremia 9:23 24. Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Mungu afurahi, amin, hatishwi na elimu zetu na vyeo vyetu. Kitu ambacho Mungu anakitamani akione kwetu, tufike mahali kumjua Mungu. Sasa kuna tofauti ya kumfahamu Mungu na kumjua Mungu.
Amen.
Unapochumbia unamfahamu huyo mchumba wako. Amen. Unapomchumbia unafanya nini? Unamfahamu. Ni mnene, mweupe, unashangilia. Sasa anapokuja ndani sasa, mnakwenda kuoga, anaanza na mwanamume kuvua nguo, unakuta ya kwamba kumbe kidole kimoja gumba hakipo. Sema, si kumbe ndiye huyo bwana, ndiye huyo huyo, ulikuwa hujamjua vizuri. Haya, anafuata mama naye anaenda kuoga, unakuta bonge la kovu hapo pasi, ndiye huyo, ndiye huyo, ulikuwa hujamjua, ulikuwa unamfahamu. Alafu mnakwenda kulala sasa, mnajifunika shuka, ndipo unapogundua kwamba ana kikwapa hapa kaliki, unavutia hewa juu juu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka.